Naitwa Harmo Junior, ni msanii wa kizazi kipya. Nilikuwa naomba Watanzania mnipokee kama hivyo, ndo nakuja chipukizi, ndo nakuja moto kama hivi. Naomba mnipokee Watanzania kama hivyo, Harmo Junior.
Kwa nini umejiita Harmo Junior?
Kujiita Harmo Junior ni jina ambalo nimepewa. Sijajiita Harmo Junior, nimepewa jina la Harmo Junior. Sababu nikipita mtaani hakuna mtu anaoniita jina langu. Wote wanajua Harmonize, Harmonize, na mpaka wengi hadi sekunde hii wote wanajua mimi ni Harmonize. Kuna wengi wanajua Harmonize na kuna wengine washanijua kutokana na waambia ukweli, lakini kuna wengine nakuwa kuambia ukweli siwaambii. Lakini wengi kila sehemu ninayotokea, nikienda club, nimeenda wapi, wengi wanajua Harmonize kama hivyo, lakini sio hivyo. Lakini jina la Harmo Junior nimepewa na Watanzania wanaonionaga.
Okay. Unafahamu Harmorapa?
Harmorapa? Harmorapa ya namfahamu. Namfahamu, naijua nyimbo yake hivyo yani.
Una tofauti gani naye?
Harmorapa kuwa na tofauti naye. Utofauti upo mkubwa, nadhani utofauti upo. Mimi ni mimi, Harmorapa ni Harmorapa. Utofauti upo.
Au na wewe ni mdogo wake Harmorapa sasa?
Mimi sio mdogo wake Harmorapa. Na Harmorapa simjui, sinajua. Mimi namjua kama kikazi hivi anafanya muziki hivyo, lakini mimi yeah.
Okay. So kuna project yoyote ambayo unatarajia kutoa sasa na labda uwaambie mashabiki sasa kwa ujumla?
Project ipo, kuna Mazingaombwe na kuna nyingine ambayo sasa hivi ipo YouTube inaitwa Acha Aende. Ukisearch YouTube Acha Aende unaipata. Lakini kuna zingine kibao zinakuja.
Okay. Kwa nini haukufikiria kubadili jina ingawa watu wanakuita Harmonize, Harmo Junior? Kwa nini kufikiria kubadili jina? Kwa sababu majina hayo tayari kuna imesha kuna Harmonize mwenyewe, kuna Harmorapa naye anatumia, na wewe ni Harmo Junior. Kwa nini hakutaka kubadili jina?
Ya kutumia jina hilo, mimi tuseme kiufupi, mimi nilikuwa sipendi. Kwa mimi nilikuwa sipendi, lakini Watanzania wote kila anapopita mwenyewe kwa kwanza mwanzo mimi nilikuwa kama kero, mtu ananiita Harmonize, nilikuwa naona vipi mbona ananiita hivi, si unajua mimi moyo kulikuwa unaniuma, si unajua, lakini mimi nikaja hivyo hivyo nikawa kama yani kama kidonda fulani hivi, nikawa kama nazoea mdogo mdogo hivi, inakuwa hivyo navyoendelea kuitwa hivyo hivyo, naona kama nazoea, afu naona nilikuwa nachukia muda fulani, ananiambia mdogo wangu, ukiona umepewa kitu afu mwenyewe kujiona kama mjinga fulani hivi, kukataa na watu wengi wanaokuita wewe uko peke yako unapingana na maelfu ya watu na kwa sio sababu kila sehemu naenda unajua Harmonize, si unajua. Ikawa vitu fulani hivi nachukulia mwenyewe, nikaona iwe hivyo, sababu wengi wakanambia, watu wengi wakanambia bwana fanya uwe Harmo Junior, lakini mimi nikaona mbona hivyo sio, nikitumia majina yangu na nikitumia jina langu siitwi jina la maintain hilo Harmonize, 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 Harmonize hivyo yani.
Okay. Umewahi kukutana naye jamaa?
Harmonize bado sijakutana naye.
Harmorapa?
Harmorapa bado sijakutana naye.
Okay. So sasa unawaambiaje mashabiki wako kwa ujumla, kwa sababu ndo rasmi kwamba unaingia kwenye game kama unavyosema? Nini shida yako, nini unataka uambie sasa?
Washabiki wangu nilikuwa wa Tanzania kiufupi, nilikuwa napenda kuambia wanipokee, nakuja kama hivi ndo nakuja msanii chipukizi hivyo Harmo Junior, nilikuwa napenda mnipokee kama nilivyopokea wengine na zaidi na zaidi na zaidi. Nilikuwa naomba hivyo wanishike mkono, ndio hivyo nakuja mdogo wao, wengine wadogo zangu na wengine ni baba zangu na bibi zangu.
Okay. Okay. Labda toa ladha kidogo kwa sababu tuthibitishie kwamba unakuja una kitu ama mfuko mtupu mzee.
Ananipa maswahibu na isi penzi litafifia, angoje taratibu. Ananipa majaribu, sasa ni radhi kukabilia, ngoja nijaribu.
Kuna wimbo wote wa Harmonize unaofahamu?
Wimbo wa Harmonize wote tunafahamu, nafahamu nyingi.
Ipi ambayo unaweza kuimba just kionjo tu?
Napenda kuimba, naweza nikaimba kionjo tu. I wish ungekwaga na mavumba kwanja manoti nikuhonge vya samani, ama niwe fundo kuigiza kakanumba masanja joti, usiwe mbali nami. Hapo yani nadhani inatosha.